RFK TV Online tunakuletea exclusive interview ya kijana huyu akizungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na kipaji chake cha ushairi. Huyu hapa Fumarison bin Mjeje. Hebu sikia kwanza ladha ya ushairi ambao anaufanya.
Kwengine nifate nini, kwako wewe nishazama, si chungu kama kwinini, sichoki kukutazama. Rangi yako ya madini umekubalika na mama, nakupenda wangu switi, tulizo la moyo wangu.
Okay, kwa kionjo hicho nadhani utakuwa umekubaliana na mimi kuwa Fumarison bin Mjeje ana kipaji cha kipekee na anastahili kweli kuitwa Shah Rukh Khan wa Bongo.
Mimi ni mtunzi pia na mghani, kwamba natunga mashairi, naandika mashairi na nayaimba, kwamba nayawakilisha kwa kutumia njia ya kughani mashairi.
Kabla tujaenda mbali zaidi na Fumarison bin Mjeje aka Shah Rukh Khan wa Bongo, basi ningependa kukuomba wewe mpenzi mtazamaji wa RFK TV Online unayenitazama muda huu hapo, basi uweze kusubscribe channel yetu hii ya RFK TV Online ili pale tutakapokuwa tunaweka video mbalimbali uweze kupata taarifa ya moja kwa moja ambazo zitakupeleka kuweza kututazama na kutufuatilia. Swali la kwanza ambalo tunaenda kumuuliza Bwana Fumarison bin Mjeje, je, mapokeo yake katika jamii na sanaa yake yapoje?
Mapokeo ya tasnia hii ya ushairi ambayo naifanya kwenye jamii ni naweza kusema ni kubwa mpaka sasa nilivyofikia hapa ni kubwa. Kuanzia nyumbani wazazi wangu wananisapoti kwamba hawakunikatisha tamaa kwamba acha usifanye kazi hii, lakini ile neno lao kwamba fanya, tumekukubalia, ile ni mojawapo ya big support, ni support kubwa sana kwangu mimi, kwamba japokuwa labda wanaweza wasitoe kipato kunipa kitu fulani niendeleze kitu fulani, watu wengi wanadhania sana ni support, ni kipato kikubwa sana, pia hata maneno, pia hata hamasa, hiyo ni mojawapo kubwa sana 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 support. Kwa kuanzia support nyumbani pale wazazi wangu, pia hata majirani pia wameitika, jamii pia imeitika. Nashukuru Mungu.
Yes, wazazi ni sehemu kubwa sana ambayo inaweza ikachangia kuendelea kwa kipaji cha mtoto. Niwashukuru sana na kuwapa pongezi wazazi wa Fumarison bin Mjeje ambaye mmeamua kumsaidia mtoto ili aweze kuendeleza kipaji chake. Kumsaidia sio mpaka utoe mahela au kutoa nini, ila tu ile ule moyo wenu wa kumwacha mtoto afanye kile anachokipenda, basi hiyo ni sapoti kubwa sana na hakika Fumarison atafika mbali sana. Hem, tuambie mpaka sasa ni mafanikio gani ambayo umeyapata tangu ulipoanza hii fani yako?
Mafanikio ambayo nimeyapata mpaka sasa hivi tangu nijiingize kwenye tasnia ya ushairi ni makubwa, naweza kusema hivyo kwa hatua niliyopiga. Nimekuwa nikifanya sana hafla zangu kwenye masherehe ya watu manini, nafanya pale nawaburudisha kwa njia ya mashairi, najipatia kipato. Pia kupitia hiyo hiyo kazi ya ushairi nimebahatika, nimeenda pale nikafanya vipindi pale ITV, nimefanya pale Global ITV, nimefanya mara mbili, East African pale pale nikafanya Global. Pia hata nikafanya interview zangu mbalimbali. Mfano leo hapa tena nimefanya kwenye RFK TV Online mara yangu ya pili nafanya, mara yangu ya kwanza nilifanya kwenye Shule Show, na yeye alikuwepo kwenye interview, na leo nafanya tena kwenye RFK Online TV. Haya ni mafanikio makubwa, mpaka media inakuja inakufanya hivi kidogo inanitia motisha na inanitia motivate ya hamasa ya kufanya tasnia hii ya ushairi.
Nadhani kwa experience ambayo ameipata Fumarison bin Mjeje, hii itampeleka mbali zaidi na zaidi. Na sisi kama RFK TV Online tutahakikisha kwamba tunaendelea kukisupport kipaji chake, kuijulisha jamii kwamba kuna kijana anafanya kitu hiki kila siku kila siku, hadi tuhakikishe kwamba Fumarison amepata mafanikio makubwa zaidi na zaidi, na kuwafanya pia vijana wengine wakaweza kushawishika kuingia katika hii fani. Fumarison, hebu tueleze pia ni nini malengo yako hasa juu ya kipaji chako hicho na fani yako hii ya ushairi ambayo unaifanya?
Na malengo makubwa ya kazi hii ya ushairi, kwamba nasoma fani zangu nyingine, lakini nataka nikasomee pia ushairi, kwamba hii tasnia hii ya sanaa hii nikasomee ushairi ili nijikite zaidi, Niwe imara imara imarika kwenye kazi hii ya ushairi. Lakini malengo yangu makubwa makubwa mno mno mno, ninapenda sana kuwa mshairi mkubwa sana Tanzania, kama walivyopiga hatua washairi wenzangu hapo, mfano Mrisho Mpoto, na mimi nahitaji sana niwe mshairi mkubwa Tanzania.
Hakika malengo hayo yatatimia na Mungu ambaye ndiyo muweza wa yote atamuongeza zaidi na kufika malengo makubwa na kumfanya akawa mtu mkubwa zaidi ya vile anavyofikiria, kwa sababu Mungu ana mawazo makubwa zaidi ya vile tunavyojifikiria sisi. Mbali na hilo, pia Fumarison bin Mjeje aliongelea swala la ni jinsi gani mtu anaweza kujifunza hii fani na kuwa katika level ambayo yeye amefikia.
Hakuna kitu kinachoibuka ghafla tu pap kimekuwa, hapana. Wanasema no success without effort, hakuna mafanikio pasipokuwa na jitihada. Ili ujue kitu lazima ukalie chini, ukisomee, ukijue vizuri very very well. Hata kama una kipaji lazima kuna vitu inabidi uviongeze, ukae tena chini uviongeze. Hiyo ni elimu. Na kwa kama kuna mtu anahitaji afikie tena kama nilivyofikia mimi kwenye ushairi, lazima aje, kuna njia ambazo anapaswa atumie kwamba atafundishwa mashairi haya anatumia mashairi ya kimapokeo. Kuna hiki hichi na hichi, maana mule kuna urari wa vina na mizani, lazima ukae chini utulie. Kuna mashairi ninayofanya mimi kwamba kuna herufi zikizidi, kuna silabi zikizidi, mashairi hayaimbiki, kwa hiyo utakuwa unaboronga. Kwa hiyo lazima akae chini ajue bwana kuna hivi na hivi na hivi. Mfano kwenye mashairi mimi pia naghani. Kwa kama anahitaji kujifunza maghani, ajue kughani ninavyoimba. Kuna hatua ambazo za mashairi za kughani, kwamba kuna mstari wa kwanza ule unaanza kwa chini, wa pili tena kwa chini, wa tatu unapanda, wa nne ambao kibwagizo unashuka. Mfano nitoe ladha kidogo. Acha wanione nchizi mimi kukung'ang'ania, utamu wa hili penzi bado hawajalijua, biriani ntoli ndizi hubala nkona jinia, nimekufa mahabani wakunizika ni wewe. Ya tatu nimepanda kwamba acha wanione chizi mimi kukung'ang'ania, utamu wa hili penzi bado hawajalijua. Nikasema biriani ntoli ndizi huba. Kwa hiyo nimepanda. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo anapaswa atumie, ni njia ambazo anapaswa atumie, ajifunze, lazima akae chini, aweze akakurupuka tu akasema a. Kwa hiyo ni hivyo.
Yes, kitu kizuri kabisa amekiongea Fumarison bin Mjeje. Hivyo basi na wewe kama uko na ndoto kama za Fumarison, basi fuata yale ambayo ameshauri ili uweze kujijenga na kuweza kufanikiwa. Kingine katika mahojiano haya na Fumarison bin Mjeje, pia alipata nafasi ya kuongelea juu ya changamoto ambazo anakutana nazo.
Changamoto ambazo zinanikabili kwamba kukatisha tamaa. Unakutana na watu kweli unapofanya kazi hizi, kuna watu wanakatisha tamaa sana kwamba hamna, waweza kukwambia mambo wanafanya wazee bwana, wewe unafanya nani kijana? Kwa ile kidogo inakatisha tamaa kwa njia fulani, lakini ukisimama kwenye msimamo wako unaweza kwenda. Lakini hiyo ni mojawapo ya changamoto kwamba kukatisha tamaa, kwamba watu wanaona sana kazi hii inafanywa na wazee sana. Lakini changamoto nyingine naweza kusema ni stejini. Unaweza ukasimama stejini, kuna watu wanaitika kweli, wanakusikiliza, wanapenda, lakini unakuta baadhi ya watu pia wanafanya mambo yao. Kwa hiyo ile unapofanya pale inakurudisha nyuma kidogo motisha yako ya kufanya kazi, lakini watu wakiitika na unapata munkaro wa kuongeza vitu vizuri na watu wakapenda.
Mtu anapofanya kitu basi tuonyeshe kumsapoti, tuonyeshe mapokeo mazuri ili aweze kupata motisha kutoka moyoni mwake, hatimaye kile kilicho ndani zaidi kiweze kutoka, ambacho kwetu sisi kitakuwa ni burudani zaidi. Tusimkatishe mtu tamaa, sio vizuri, tusiwe hivyo Watanzania. Yes, katika mahojiano yetu haya na Fumarison bin Mjeje alipata fursa pia ya kuweza kuongea na vijana ambao wana vipaji tofauti tofauti mbali na kipaji kama alichonacho yeye.
Na washauri sana kwamba wasibweteke. Kipaji anza kukitumia ujanani na kija kukufaidisha ukubwani pia hata mbeleni huko. Maana wana waziri huyu wa utamaduni, sanaa na nini, Mohamed Mchengerwa mwenyewe anasema kipaji chako ndio kiwanda chako. Kwa asibweteke na kipaji chake, akiendeleza kipaji chake ili baadaye kija kumletea matunda na faida kwenye kipaji chake hicho hicho. Tunaona wengi wenye vipaji kupitia vipaji wanaendesha mambo yao mbalimbali, kwamba wengine pia wazazi wanaona sana kwamba Mtoto ana kipaji hataki kumuendeleza kwamba atakuwa asomi, hapana. Wapo wasomi wengi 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 sana wana vipaji na wamesoma. Kina Mwana FA mbunge amesoma, lakini ni mwanamuziki kwamba ana kipaji. Lakini mimi nimekuja na staili ambayo wameacha wazee wetu zamani, na mimi nimekuja nayo hiyo hiyo ambayo watu wengi wanaipenda. Walikuwa wanapenda sana mashairi, lakini hawaoni mtu nani ambaye atawafikishia enjoyment hiyo ya mashairi. Kwa hiyo mimi nimewaletea kabisa ladha ya mashairi.
Kipaji chako anza kukitumia ujanani ili kije kikufaidishe uzeeni. Hayo ni maneno ya Fumarison bin Mjeje. Hakika na mimi pia ninasema kama una kipaji chochote anza kukitumia sasa, kwa sababu utakapokuwa unakitumia kile kipaji ndivyo utakapokuwa unazidi kukinoa, hatimaye utakuja kuwa mkubwa na Mungu ambaye amekiweka hicho kipaji atafurahi na kukubariki zaidi na zaidi. Hadi hapo tumefikia mwisho wa interview yetu hii na Fumarison bin Mjeje. Usikose kuendelea kufuatilia RFK TV Online kwa kusubscribe, kucomment. Chochote ambacho unachotaka kukiuliza basi uliza hapo kwenye sehemu ya kucomment. Lakini pia kizuri kula na ndugu yako. Basi kwa kuwa umeona hichi pia ni kitu kizuri, basi tunakuomba wewe mpenzi mtazamaji wa RFK TV Online uweze kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, waweze kumfahamu Fumarison, waweze kujifunza kutoka kwa Fumarison. Yote na yote, nipende kukutakia wasaa mwema kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante sana. Ulikuwa na mimi Francis Kavishe kutoka RFK TV Online. Care comes first.